Tukubule tetu Biblia bule ubelo lubelo akubule aja kitabu cha Usausi wa Msau aomene Mhubiri sura chi mwenji na nchinji wake wa 8.
Tufungue Biblia zetu katika Ecclesiastes sura ya 7 na mstari wake wa 8a.
Ya babu ulaskari amene ombe.
Mmoja mwenye tayari awe tayari kwa kusikia.
Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8a inasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Amen.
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 Ula mwene o.
Mwenje 8a. A.
Abe chanjibwe.
Angi komanga.
Lord,
Ibuku le mwene ombe ya tu tengele cha luno lutelo.
neno la Mungu limetuambia siku ya leo,
Ukwesi aya eto ele yangene ole oeta lwake lubale o.
heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno.
Eno etabo ya Mhubiri ao Msausi wa Msau.
Kitabu cha Mhubiri,
Msala ndiwecho ali Solomon.
mwandishi ni Sulemani,
Mbuka yandi ileo Yerusalemu.
ameandikia Yerusalemu.
Aome ampolo a eno etabo.
Shabaha kuu ya kitabu hicho,
Ale mutenda no ito byose bile gani.
amesema mambo yote ni ubatili tupu.
Eke ikusudi ya mpolo ya eno etabo.
Hii ni kusudi kuu ya kitabu hicho cha Mhubiri.
Ngao nasoma etabu ewe Mhubiri sura yimo na nchiji wake wa Bibeli.
Ukisoma katika hiyo sura ya kwanza na mstari wa 2,
Lo ngo nayo soma yo lo nge yo mo chinge i omi na Bibele na nchinji wake we nana.
tena hiyo sura ya 12 na mstari wa 8,
Ale mutenda no ito byose bile ngani.
anasema mambo yote ya dunia ni ubatili tupu.
Akwa ome ampolo a eno etabo.
Hiyo ndio shabaha kuu ya kitabu hiki cha Mhubiri.
Bataalamu bali mutenda no ya ese byose bile ngani.
Mambo yote ya dunia ni bure bure.
Mi ete byose bile ngani.
Nifanye nini nini, yote ni zero.
O ojoto oya.
Siende huko.
Batendi ikambo lolo tukule to tenda ele einya inya ilonde si ange.
Neno letu ni kutafuta mwisho mzuri,
Einya inya ilonda esi ange.
kutafuta mwisho mzuri wa safari yetu.
Eto yose ele nalo bale.
Chochote kinachokuwa na mwanzo lazima ikiwe na mwisho.
Paka ebe na yakesi. Ele nalo bale oyos ito paka neshi.
Kinachokuwa na mwanzo lazima ikiwe na mwisho,
Na kucho si aya ya sona neshi aya.
na kunakuwa kwa kumaliza vizuri au vibaya.
Na tubali ikambo la kwanza na baba neto ba ale ba etile si aya sona ba otile si aya sona.
Tuone wenzetu ambao wamemaliza safari vibaya.
Walo bale ale uno Mwami Solomon.
Wa kwanza ni Mfalme Sulemani,
Uno Mwami Solomon abele mwami wa hekima man.
amekuwa na hekima mno.
Mwingine ele yake hekima ayilo onja na batu na ilo onja na Mungu.
Katika hekima hiyo amependwa na watu na Mungu pia akamshuhudia.
Ndo nasoma yo etabo ya unasoma wa etabo ya Wafalme wa Kwanza sura 3
Ukiona kwa sura 3 na mstari wa 16
na nchijiwi omi na mtoba pakoshi yelima omi mabele na mwenye.
hadi 27,
Umwana mambo wa mpolo wa tumile Solomon ya onjwa na batu na onjwa na mwene o.
amefanya makuu hadi Mungu akampenda kweli kweli
Mwingine alekike malema ke bwami.
kwa ufalme wake, katika uongozi wake.
Ole ba achana babele bakubele maternité.
Kuna watu wawili ambao wamekuwa kwenye matenti
Sasa mbabo ba achana babeke.
au wamekuwa kwenye usingizi,
Umu achana ba se babele na bana.
wote wamekuwa na watoto wamejifungua tu.
Ibi atendra kyosoliwa yosoma yo na mwana kikanga bya ne.
Wafalme wa Kwanza 3:16-27 imesema hiyo historia hapa.
Sasa ujo ache babo ba achana babele bo ngalalela wake mwa.
Mmoja akalalia mtoto wake,
Kyanga byalalele wake mwana akonga.
Alipolalia mtoto wake usingizi ukamshika mno, mtoto akafariki.
Ulya mwana akwa. Inakalo alo lyo ndale nawa.
Mwingine amelala tu na mtoto wake.
Sasa oje inake ekibi bya mono lya wake akwa.
Ule alipoona mtoto wake tayari amefariki,
Akile olyo engo obekina kabe kayundo
amechukua mtoto wa mwenzake,
Achumbe apako e.
anakuja kuwa naye pamoja
Na ile tumba ashikeli na.
na maiti anachia mwenzake.
Sasa vikanga bya etilongo machana ajuka chimo.
Wakati aliposuka kwenye usingizi,
Aba bata alola alola alola.
akichunguza,
Asanga waku o ego yake oshibeki ochileto.
akakuta kwenye kitanda kunakuwa mfu, maiti,
Alola nwe mwana wanako.
mtoto amefariki.
Sasa byandilo tula la sula.
Kutizama sura ya mtoto, si mtoto ambaye nimezaa, ni mtoto wa yule mama ambaye amejifungua pamoja nami.
Acho sanga sula tele yole wake. Yele sula ya mwana wajina. Tata kwa utile ya.
Basi tatizo imeingia hapo.
Bote babe bashetani kabisa.
Wote wawili sasa wanaanza sasa utata.
Uno wetu mbali wobe.
Huyu hapa maiti yako,
Walalilo be mwana ono tale wo.
umelalia mtoto wako, si mtoto wangu.
Ilongo ya ola njana.
Utata umeingia.
Bale bananga babele nini.
Wale wataalamu wakaja
Babengile o sheria.
wakaingia kwenye sheria, wakaita mfalme Sulemani.
Babucha muami. Ikamule sole motenda lele no mfalme Solomon abalekile. Na ekima na ekima aonjilwe na abantu na onjilwe na
Neno letu ni kwenda kushuhudia kwamba yeye mfalme Sulemani ameanza na hekima na akashuhudiwa na Mungu na watu pia.
mfalme ekila cho mwana bibi Solomon.
Mfalme alipoona hiyo, yeye mfalme Sulemani, wote wawili anawaitisha wale wamama waliojifungua, mnafia nini?
Aola ombele chawose babe. Ele Uliomo wa mwana wake mwana ole wa wake mwana wabele mzima.
Ule ambaye alikuwa na mtoto mzima,
Atenda nuivi nishibege.
mimi nilikuwa kwenye usingizi,
Sasa wane mwana onwina ano no aya kawakala wake mwana.
mwenzangu amelalia mtoto akafariki,
Sasa vikanga byalalela wake mwana achichunga beleto.
alafu kama niacha maiti sasa amechukua wangu aliye hai, huu mtoto ni wangu.
Ono mwana ali wane. Ulio ngeno wo pale buchimba ono mwana ali wa.
Yule mwingine anasema ni wangu mtupu, mtoto ni wangu aliyekuwa hai.
Utatale aola.
Utata umeingia kati ya wamama wawili.
Mfalme lumbakalo hekima onine
Sababu ya hekima amepewa na Mungu, mfalme Sulemani
Aja nine ase.
ameketi chini kwa makini, akaamua maneno hayo, akawaambia watu wawili jinsi wametapatana,
Alola akachile lolo lubaja. Abwela bose babele. Amone mibale mwa a. Ai ndole mwana atenda mwishoke mwana ole.
amechukua mtoto ilikuwa hai, mlete hapa,
Mumbe embeleo.
mtie hapa mbele,
Wabela bafanyakazi bake bayoenda mwele.
wafanyakazi mlete mpanga
Ashise njojo mwana akate wewe baju.
ili ampasue sehemu mbili.
Bichanga bya etile ule mwene wake mwana.
Wakati akichukua sikio yule mwenye mtoto alikuwa hai,
Amona uju wa mwana wa ibilo mwene wake mwana ule.
ule aliyeibiwa mtoto alikuwa hai
Akile ole mwami ayobela we mwami tafadhali.
ameenda kwa mfalme, tafadhali na kusihi mfalme,
Olomboka bela huno akijane na ake.
basi umwachie basi mtoto, mama basi abakie naye basi, yule ambaye sio mzazi wa mtoto.
Ule ashile mwene mwana. Abwechile mfalme nowe akatwe.
Yeye ameambia mfalme, kweli mimi naamua maamuzi yangu iko sahihi kati sehemu mbili.
Mfalme lumbakalo hekima.
Sababu ya hekima ya Sulemani,
Atenjile nowe mwana ale wa ono.
basi akaamua mtoto ni wa huyu ambaye amehofia huruma, huyu ameiba mtoto wa mwenzake.
Ono aiba mwana wi. Ule watenjile nowe mwana asiye bocho mama.
Aliyesema basi mpe mtoto huyu, amepewa mtoto wake.
Ayiloeko wake mwana. Hekima ya ambile Solomon.
Hekima ambayo ya Sulemani imanishimwe.
Abejanji. Lakini anumana eyo hekima.
Baadaye ya hekima hiyo ya Sulemani ametumika sana mno,
Solomon abo amba. Longe akwitile.
tena ameanguka, ameanguka.
Akwitile. Bichanga bya kwake udonga pale nabo.
Wakati wa utajiri ambao amepewa na Mungu
We yake yami ya ilo na mu.
na utawala wake amepewa na Mungu,
Ayilo kwela alobile.
ameanguka, ameanguka, ameachana na mapenzi ya Mungu.
Asikile mapenzi mamwene Biblia alikutenda bino.
Biblia inatuambia hivi,
Usome itabu ya Wafalme wa Kwanza.
usome Wafalme wa Kwanza 1, asome Wafalme wa Kwanza, familia wapi?
Matangu usoma Wafalme wa Kwanza 11 mjinzi wa kwanza paka mzuwa.
Wafalme wa Kwanza sura ya 11 Ndiyo.
Tunasoma. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika watageuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
Aha, ndiyo.
Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. 3. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. 4. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. 5. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtoreti mungu mke wa Wasidoni na Milkomu chukizo la Waamoni. 6. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Tunaishia hapo? Okay, asante.
Abe tatu kwele mimi.
Amen. Mungu atuhurumie.
Watende kambola lubale iko Solomon aambile byangi.
Tumeanza mwanzoni kwamba Sulemani ametumika sawa na Mungu.
Lakini anumani amba byasi longe byangena.
Baada ya kutumika vizuri ameanguka.
Akwechile. Ikwela yakwishite Solomon.
Kuanguka alipoanguka,
Abi okwela lumbaka bwa acha.
ameanguka juu ya wanawake.
A etila alole butunga bwale nabo.
Ameona utajiri mno,
Amona yake yami ya ekena yoto.
akaona cheo chake mno.
Amona noelo ukonda baachi.
Mimi nitaoa wake wengi.
Biblia yatenda no Solomoni akonjila abe na ba achana makana mweni.
Biblia inatuambia kwamba amekuwa na wake 700, watoto wa kifalme 700
Bana ba yami. Mama kana masato.
na 300
Bake ba ati bike bikondelele.
masuria,
Bote ba ati ba Solomoni ba uchile elo.
wote kwa jumla wamekuwa 1000.
Lakini mwi ondelela babo ba achana.
Lakini kwa kupenda wanawake hao
Mfalme Solomoni akwechile mwilambala wa mwiko.
ameanguka kwenye mtego wa shetani,
Ashikile mapenzi na mwana.
ameachana mapenzi ya Mungu,
Anji abudu miungu.
anaanza kuabudu miungu ya wake zake.
Abe chato kwele mi.
Mungu atumie sana.
Solomoni abale ile byangena.
Ameanza vizuri Sulemani,
Amba bitomanga.
amefanya mambo mengi sana, amependwa na watu wa Israeli, amependwa na Mungu, ameshindwa kumtii Mungu.
Aunjwa na bana ba Israeli. Aunjwa na Mungu. Aibele linyeme mwana Mwana omba emine Solomon.
Mungu amekataa Sulemani.
Abe chato kwele mi.
Mungu aturumie sana.
Iwalo bali Oye mtu wa abele iwalo bele mwana o.
Huyu ndio mtu wa kwanza. Mtu wa pili ambaye
Mwami Sauli.
ni Sauli, naye mfalme.
Mfalme Sauli abele mwami.
Mfalme Sauli amekuwa
Mwami wa ngine.
mfalme mzuri tu,
Aotile nakunga ambile bitomanga sana.
ametumika mambo mengi sana,
Lakini lomba kama kiburi.
lakini juu ya kiburi
Iye tena ubinafsi.
na ubinafsi
Nishanyene mwene ombe.
na kutokutii Mungu amekataliwa na Mungu.
A emi mwene abe. Tusome kitabu ya Samuel.
Tusome Samueli
Tusome kitabu ya Samuel 15 indi wi omi tushikele 25.
wa kwanza wa pili.
Wa kwanza 15 10 23.
Samueli wa kwanza 15 10 23. Ndiyo.
Tunasoma Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 10. Si ndivyo?
Ndiyo.
Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. 12. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. 13. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, Nimeitimiza amri ya Bwana. 14 Samweli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe niliosikia? 15 Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu walioacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Hungwa nile muhungwa cho ile mi onele molela ebe.
Kwa nini nasikia sauti ya kondoo zimelia?
Ibale a eno kyanga mwene mbatenda ema bobe bwami.
Tangu sasa hivi Mungu amesema ufalme wako umeisha.
Inyeme mwene ombe.
Kumtii Mungu ni vizuri.
Ele lange. Ikambo leto la nolo suku ele niwe ibana inya inya ilonda lo suku lange.
Neno letu la siku ya leo lilikuwa na juhudi sana au kuwa na msimamo kutafuta siku ya mwisho.
Sauli aambile pyange eno lubale wapendeza bana ba Israeli.
Ametumika sawa mwanzoni akapendeza Israeli,
Lakini lo makalwishanye na cho ile mwene
lakini kwa kuachana na sauti ya Mungu amekataliwa na Mungu.
a eme na mwene ole ole bongelo nolo.
Ni kwako leo, siku ya leo, kutii sauti ya Mungu ni kitu mzuri sana.
Inyama cho ile mwene ele mwene ambale motenda na batunjela ma.
Mungu anasema na watu kwa njia nyingi,
Ngela cha ndoto mwene ambale motenda na ba.
kwa njia ya ndoto anazungumza na watu,
Ngela baba ke ba abi abe chale motuka.
kwa njia ya watu wake anaambia watu,
Na mwana be tole mokalo.
na ikiona wewe kama ugeuke atakukataa.
O emwe na mwene o. Mtu asatu.
Mtu wa tatu
Ale mtu asatu ale Samson.
ni Samson, mtu wa tatu
Ubatu ba ambile si ayasona.
ambao ametumika mwishoni vibaya.
Samson abele Naziri.
Na Samson alikuwa naziri wa Mungu.
Ike gen Naziri mebembe muna bo chabo.
Sijui katika lugha ya kienyeji Kibembe naziri ni nini, ni nani?
Oke Samson ya etile bikabe kila hii.
Amefanya maajabu ya aina zote.
Otu mwiki bebe mu eba.
Nyinyi wote mmefanya jinsi amefanya fanya.
Bakili babe bu eti hola hola no se reji ta bino batumi.
Wafilisti wakifika tu kutikisa hivi watu wanaangushwa.
Aambile bya unda mwene ambe
Ametumika jinsi Mungu amependa sana, lakini mwishowe
Lakini wezi ikonda le kutukutu.
kwa kuoa kwa haraka haraka, kwa kuolewa kwa haraka haraka, kwa kuoa haraka haraka, linatuma watu wanaenda pembeni.
Ikondo le lobelo Ikonzo le lobelo. Lele mu byaba. Machana wake wakonda.
Mke wake ambaye ameoa,
Bafili babo bafilisti baikile bamone byale mu omyabo.
jinsi Wafilisti wameona jinsi amewasumbua sumbua,
Baikile sambo na wake mma.
wamefanya ushauri urafiki na mke wake Delila.
Mwana ubindo male mu ubakanya letu sana.
Mume wake anatusumbua sana
Na tulimu oti mona mafanikio.
na tunashindwa kupata mafanikio, lakini
Lakini tabiri betu tulinabo tu ukabela yose lona.
sisi tutafanyaje? Tuna mali, tutapata chochote ambacho tutahitaji.
Machana hicho ugunjwa lobelo.
Mwanamke anashindwa haraka sana, ataangalia pesa jinsi ziko.
A eta lo le bo kyo Machana abo wake lo.
Mwanamke anafika kwenye kuwa Samsoni,
Aibembele cha kuni Samsoni.
anajibembeleza kwa mumewe tu,
Lakini Samsoni abeba imana mapenzi ya Mungu.
lakini Samsoni amesimama katika mapenzi ya Mungu.
Lakini mwezi
Lakini mwishowe
mmaji wa mtu au lome wa mtu tona basi hepabu.
mke wa mtu au mume wa mtu hautamkwepa.
Samsoni afunguchile siri.
Samsoni amefungua siri ambayo Mungu amempa.
Niwele moto mine nile bino.
Ikiwa niko namna jinsi nilivyo, ni vishungi vya nywele ambavyo nimepewa na Mungu.
Ile kino cha nindwele. Machana niwe na bundawe.
Mwanamke sasa, hapa nimemweza.
Abo chite babo wadoko
Anaita Wafilisti wa ndugu zake sasa.
Niwe mubacha kwake
Uwezo wake uko katika vishungi vya nywele.
Bichanga be ilo beka chicho.
Aliponyolewa nywele,
Babunda we babeka we
wakamshika wakamtoa hizo nywele zote, uongo wote umeondoka.
Mubacha kwake wa Samsoni a emina namu.
Samson amekataliwa na Mungu.
Samsoni ilo emuna.
Samson amekataliwa na Mungu.
Otwa na nole.
Ndugu uliye hapa,
Mwene ombale a onda bato bale munyata pya pya onda.
Mungu anapenda watu wanaopenda wanaotembea katika njia zake.
Wala chiri jobo jo mwe bwana mwe.
Usitoe siri ambazo Mungu amekupa sababu ya Mungu ambaye uko naye, sababu uko naye kwa naye, utakataliwa na Mungu.
Lumba kabla lumia no lole na. Kabla macha no lole. O emwe na mwene. Bobule tabo ya Waamuzi.
Tufungue kitabu cha Waamuzi,
Itabu ya Waamuzi.
Waamuzi 15 5
Waamuzi 15:15 hadi 26.
ama 21. Waamuzi ba manja ba
Tunasoma Waamuzi
Waamuzi 15:15 hadi 26.
15:15 hadi 26. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramat Lehi. 18. Kisha akaona kiu sana, akamwita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. 19. Lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa, roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Enakore, napo pa katika Lehi hata hivi leo. 20. Naye akawa mwamuzi wa Israeli katika siku za Wafilisti muda wa miaka 20. Amen.
Amen.
Samsoni abele twatenda no Samsoni abele Naziri
Tumesema kwamba Samsoni amekuwa naziri wa Mungu, amefanya makuu sana mno, na baadaye hayo makuu
a ichile bikamana nanu mani etabita ayilo chimbelelwa na macha akangola siri nanu mani ikangola siri ya
amedanganywa na mwanamke, ametoa siri ya Mungu, na baada ya kutoa hiyo siri ya Mungu, Mungu amemkataa, uwezo umeisha.
a emi na Mungu ubasha kwa ule uishi a aya kwa ba
Mwishowe akauawa na Wafilisti.
mbuta nane
Ndugu uliye hapa,
tatu ala ko cheza na wokovu kwa yo na
tusitalie na wokovu wakati tumepokea kwa Mungu.
mweneo mbato wa wokovu
Mungu ametupa wokovu, ni uwezo ambao tunao.
bole bubacha kwa mbolo labda mango bendo mana uchimbele
Labda ni mume wako ndio anakudanganya.
utako ya bembe mukimba lo mulembo nwe tatana ma anga bangema
Nyimbo za Kibembe zinasema hata wazazi wakinikataa mimi
na ungambela tichange Yesu
na wakunikataza nisimfuate Yesu,
ine sisi yoto onuma
mimi sitarudi nyuma.
wanenlume anga ange
Ikiwa mume wangu amenikataa na kunikataza nisimfuate Yesu,
na ungambela tichange ine sisi yoto onuma mo oto lonu
mimi sitarudi nyuma. Usirudishwe nyuma na mtu uliye naye baba au mama.
achano elimu jamu achano lole nake
Elimu ya mama uliyokuwa naye kule inaweza sababisha wewe ukakataliwa na Mungu.
ena tumo bo engo da emi elimu ya bo ben lo ena tumo bo em
Elimu ya mume wako inasababisha wewe ukataliwa na Mungu.
changa bile mapezi mamweneo changa bolole mamweneo
Fuata mapenzi ya Mungu, fuata haki ya Mungu
wa mone si ayang
ili uone mwisho mzuri.
esi ayang esi ayang gene esi a ele yang gene ololo bale ololo bale
Heri mwisho kuliko mwanzo.
una ambano ngole nkembi wa kembe jange
Unaweza kuwa mwimbaji unaimba vizuri, unasifiwa sana, lakini mwisho unateleza, utapotea.
ole mosisi wa sana lakini si awayo tere utimi londe si ayang londe si ayang una bawo biwa kwanza itanga lotake una bawo biule mola miambo ya kanisa
Tafuta uzuri mwishoni, tafuta mwisho mzuri. Wewe ndio wa kwanza kutoa sadaka, wewe ndio unafika kwenye makazi ya kanisa, lakini ukiteleza
lakini wana totere waosa esi ayange
unakuwa na mwisho mbaya, utakataliwa na Mungu.
wana mwene ono ina bala byange tolonde esi ayange toshiloli ne tu ikamole abele tololi ne tu wamuni ne esi ayange
Ingekuwa heri tutafute mwisho mzuri. Tuone neno la pili, aliyeona uzuri wa mwisho mzuri.
ikamole abele ali Paulo Paulo abele yakano Paulo abele mbawube
Hilo ndio neno la pili. Ni Paulo. Paulo amekuwa muuaji. Paulo amekuwa na aina zote za dhambi, lakini ameona mwisho mzuri.
lakini amoni ne si ayange ikange akesi asi akimbu ocho chile bolekele balwezo
Wakati anakuwa mkongwe mzee,
ayo mone si ayange na ido wanja sana.
ameshukuru Mungu sana.
Kitabu ya Timotheo wa kwanza tutakusoma batu bote bao.
Timotheo wa kwanza, tusome watu wote wasikie.
Timotheo wa kwanza sura china ati achinji wa mwenji kwa kule kule nani
Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 7 hadi 8, utufikie 8.
Unasema hivi: bali hadithi za kizee zisizokuwa na dini uzikatae.
Wa abele.
Timotheo wa pili.
Wapi?
Sorry.
Timotheo wa pili
Okay, Timotheo wa pili 4:7-8.
4:4 ndiyo.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Sawa.
8. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen.
Amen.
Ibembele mutenda bino.
Katika Biblia Kiswahili inasema hivi: nimepiga vita vizuri mno, safari yangu nimemaliza,
Nalwa nilongo byange. Lwane lwendo na lutola. Na onga bwane bukwacha.
nimechunga imani yangu, na sasa imewekewa taji,
Na bino na pe elwa. Okolwa. Na pe elwa okolwa ikwiyema.
nimewekea taji ya ushindi, na ndio mataji ambayo itapewa na Mungu.
Na tuye omo. Nuwe bana abe. Mtu wa mwanao.
Mtu wa Mungu, tafuta mwisho mzuri.
Londe si ayange. Tulumonde ucho Paulo amba byasona.
Paulo ametumika vibaya sana, ameuana kwa wale wauaji.
Abele yakani ba yakani. Ngabo weke wabele wakwa.
Ikiwa hiyo zilipo sharati amefanya yeye wa kwanza, hali zote chafu amekuwa nazo, lakini mwishowe amebatizwa na Roho Mtakatifu,
Nsinga yose yasona bele. Lakini kwesi a abatizwa na ucho ayo malisa ya kesi.
amemaliza mzuri mwendo wake.
Mene ambale mo onda tolonde si aya.
Mungu anapenda sisi tutafute mwisho mzuri, tutafute mwisho mzuri,
Tolonde si ayange. Tatu ola kohe boye kwa na bino bya e.
tusikuwe na mambo ya dunia ya ovyo ovyo.
Bino wa mwito ati nuangela.
Wa shetani hivi amejinua kweli kweli, ametuonyesha anasa ya dunia,
Ale motolo cha bilele sha. Ale motolo cha ba acha na bange.
ametuonyesha wanawake wazuri, ametuonyesha wanaume wazuri, ametuonyesha utajiri mzuri mwingi tu.
Ale motolo cha ba lomia na bange. Ale motolo cha botonga bange. Kenja lobelwe.
Tafuta utu wako, tafuta njia yako ili kutimiza saa yako.
Lobelwe. Kelele yobesa. Tukelele yobesa.
Aujue saa yako anaweza fika leo.
Ana tolo lolo. Saya na ake una
Je, utaenda nayo utaona mwisho mzuri?
Okenge lobelwe.
Utimize safari yako.
Ineto Paulo ailo tola lwake lwendo byange.
Mwenzetu Paulo amemaliza safari yake vizuri.
Anja byasona wesi atola lwake.
Ameanza vibaya, mwishowe amemaliza vizuri.
Toso oyana eto ya asatu na bi eto yesi.
Neno letu la tatu na ndio la mwisho,
Ele motenda eto yetu ya asatu na yesi a.
la tatu inasema hivi:
Ele motenda ngela yilonda.
njia ya kutafuta mwisho mzuri.
Esi ayangena. Ngela yilonda esi ayang.
Njia ya kutafuta mwisho mzuri,
Yalo bale o elenwe tui o ye.
cha kwanza tujishushe, tujishushe.
Tui o ye. Etabo ya Matayo sura 23.
Mathayo 23 na aya ya 12.
Na nchinji wi omi na bibele.
Wasomaji hiyo peke tu, hakuna wengine.
Tusome Mathayo 23 na aya ya 12 nasema hivi: na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
Iyo.
Basi.
Abechangibwe.
Amena.
Angibwe longe.
Amena.
Ali motenda ngo. Ngila yilonda si ayangine.
Njia ya kutafuta mwisho mzuri ni kujishusha.
Ui o eleche. Uiwe etule emo.
Ujitie wewe si kitu.
Niwe olya mtu ushiye oya.
Yule ambaye atajipandisha atatiwa mwisho, na ule wa mwisho wa kujishusha atapandishwa.
Owe uiba wesi. Na olya wesi. Abe joy. Abe changi.
Amena. Heshima moja hiyo.
Ngela ya abe.
Njia ya pili,
Oimani mwingine bya onda abe.
usimame katika mapenzi ya Mungu.
Imana mwingine bya onda abe.
Usimame katika mapenzi ya Mungu.
Abe chalombole kube bola.
Mungu aongoze maisha yako.
Olole mo oyonya tena mapenzi.
Unapoenda uende na mapenzi ya Mungu.
Totende nuibe nilini mwene.
Usiseme mimi niko peke yangu,
Na busika ikundi agalo.
nimeacha kanisa huko nyuma.
Onya tebya onda abe.
Utembee jinsi Mungu anavyopenda.
Tosome tabo ya Matayo sura mwengi.
Mathayo sura ya 7
Na chinjwa mabe na e.
na 21 ni hao tu.
Inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Basi, amen.
Ah. Ilo sibule mubucha bucha amwami amwami.
Si kila anayelalamika Mungu Mungu, Bwana Bwana ambaye ataona ufalme wa mbingu,
Bole bubula. Bako ya muntu le mo ambapya unda abeta.
mpaka yule anayefanya mapenzi ya Mungu.
Tonya te mapenzi mama.
Tutembee katika mapenzi ya Mungu.
Ikanga biole mo yo ati.
Wakati unapoenda kazini, tembea na mapenzi ya Mungu.
Nyata na mapenzi mama. Ikanga biole mo benu.
Wakati uko nyumbani,
Nyata mama mapenzi mama.
tembea na mapenzi ya Mungu.
Wana nyata bi.
Ukitembea hivyo, utaona makuu ya Mungu.
Mwana bicho o etela mu. Ole ndo.
Mungu atakulinda, atafanya mambo makuu, mafanikio utayaona, sababu natembea kwa mapenzi ya Mungu.
O etela bike bio. Mafanikio mamo. Mwaka wa nyata. Ya onda mwenyewe. Abe changi.
Mungu ashukuriwe sana.
Likambo letu le asato.
Neno letu la tatu,
Umanda nobe, umanda na iba ngela ye ilonda iba nesi ayange.
kwa kuwa na mwisho mzuri, neno letu la tatu,
Omo be bobe bobe.
uone dhambi zako wewe, ujitambue udhaifu wako, usione udhaifu wa mwenzako.
Manya bobe bobe. Apani mana bobe wino. Ole batumanga bale momoni na bobe wina keno.
Kuna wengi ambao wanaona dhambi za wengine,
Ile zito mwina ake.
wanaona hii ilikuwa nani kwa jicho mwenzake.
Biblia ale mobwela obe ni omone bobe bobe.
Biblia inatuambia uone kwanza boriti ndani ya jicho lako.
Bana mwana bobe bobe.
Ukiona boriti ndani ya jicho lako, mwenzetu wa zamani Mfalme Daudi ametambua dhambi zake.
Ine tu wa ale. Mfalme Daudi amanyinye kwakebo. Ngo nasome tabu ya Zaburi sura ya 51
Ukisoma Zaburi ya 51 na mstari wa 3,
na nchinji wa 3 atinjile nwe nikelele wane bolo.
amesema mimi najua dhambi zangu.
Ayi ibanga kwakebo
Ajitambua dhambi zake mbele za Mungu na Mungu alimsamehe.
nawe chilo nkake. Waonda mwana esi ayango.
Ukipenda kuona mwisho mzuri, uone dhambi zako, ujicheki, ujitie wewe mtakatifu sana, ujitambue, uombee Mungu madhaifu yako ili uhuzunike na madhaifu yako.
Mwana wabe bobe. Wilole. Hapana kuiwe ole mtakatifu. Wilose. Ilose mwene ombe bobe bo. Ebelelwe na bobe bo. Kitabu ya Methali 28 na nchinji 13.
Methali 28 na 13,
Ale motenda nwe ole ale mobisa kwakebo.
anayepita dhambi zake,
Ojo tasikelwa minwe.
apitaye dhambi zake hatafanikiwa, apitaye dhambi zake hatafanikiwa.
Tasikelwa minwe. Na ole ole mobwichoa.
Na yule ambaye anayeungama dhambi zake, anayejitia waziwazi mbele za Mungu, atasamehewa.
Ilose abo mbele ya. Okakelo osame. Manya bobe bo.
Tambua madhaifu yako, usione dhambi za mwenzako.
Apani mana bobe bwino. Lwendo lwa mwikolo ama kila mtu
Safari ya mbingu ni kila mmoja anajisafisha.
wako wa imanina ule fulani ale bibi.
Labda nasimamia mtu kuliko hivi, jichunguze peke yako, uchunguze maisha yako.
Yola bobe bola. Ole bobe mke. Leli likambo letu ya asatu kuliga fua.
Hilo ndilo letu la tatu kwa kuona siku ya mwisho vizuri.
Ilonda njila ya. Yeshi a.
Neno letu la mwisho,
Ochaba na kuilongi.
usiokuwa na unafiki, wilongi.
Unafiki. Lono lusuku ele pepo yengezo.
Leo ni pepo ambaye imeingia ndani ya watu.
Kwa abole nina abole ya.
Mungu na warafiki mko hapa, mnazungumza vizuri,
Ele mutenda byanjeni. Ewo bi ino bi kalo lo bi.
yeye kuacha mgongo hivi,
Lukambo loinge.
unaenda kumteta,
Ule muanzia ule mwanzi tende ino.
unaanza kusema mwenzako wewe ni muuaji.
Ule yaka. Biblia ya tendo le yaka.
Biblia inasema wewe ni muuaji.
Kitabu cha Mathayo.
Mathayo
Mathayo sura ya 23.
23, Mathayo
Mchinji wako 25.
na 25.
Yesu alimubwira babo ba nwe hanyo mule.
Yesu anaambia Wafarisayo, ni ole kwenu nyinyi wanafiki,
Benu ba ayilonyi. Alo wabula bo hanyo mule benu.
ole kwenu nyinyi walimu wa sheria, nyinyi Wafarisayo wanafiki,
Baikete ba mi a. Abafarisayo. Bayilonyi. Lomba kamulete mule muso e achuba.
sababu mnaosha chombo mnasafisha nje na ndani
Keke bunkongo. Namda. Mujele bui unyaki.
na uchafu.
Alola so
Amechunguza Waisraeli,
Alola Yesu abele mulola mitema yaba.
anachunguza wote Yesu,
Alola bale mwiso anwe bale bangeni.
wanajioshaosha sisi wazuri,
Bale kesi bana makaburi.
wamefananishwa na makaburi.
Kaburi ile mopangwa.
Kaburi zimepangwa kweli.
Yanga bitole muyo makaburi.
Wakati unapo kwenye makaburi,
Lakini ndani ya kaburi sanga mauwe male.
Lakini ndani ya kaburi ni mifupa mtupu.
Yesu amona alola kundi watu bale muibocha bale bake, lakini ndani ya
Yesu ameona ndani, ameona kundi lote mzima, watu wanajiita ni wangu, lakini ndani mwako sio wa Mungu.
alaka bwilongi.
Toa unafiki.
Yuda abele mwilongi.
Yuda amekuwa mnafiki.
Yuda abele womwe kwa Yesu, ale munyata na Yesu, lakini Yesu atenjile mumulio shingo,
Yuda amekuwa wa mwili wa Yesu, ametembea na Yesu, lakini Yesu mtamuka mmoja wenu ndiye ataniuza.
lakini Yuda abele mwitomi, abele mwilongi.
Lakini Yuda amejikanakana, amekuwa mnafiki,
Ewabele hawa abe mwe asawa ya Yesu huwa abele womwe,
ni yeye mchunga hazina wa kundi, lakini mwishowe ameua Yesu, ametoa Yesu kwa wasaliti.
lakini bweshi ayo ya Yesu nanu mani ya ka Yesu ichanga bya eki wa chikungu aya cha Yesu
Na baada ya kumtoa Yesu, alipokumbuka sasa nimeua Yesu,
ayiwi ama ayindile bula bokyo bula bokyo bula bokyo bwa ilo osikamwa kabo
amejinyonga, amechukua zile pesa ambazo amepewa, amezitupa chini, ametoka nje, amejinyonga, amejinyonga.
awla nante ayi ama ayi ama. Usome itabu ya Mathayo sura 29 na nchinji wa 5.
Mathayo 27 na mstari wa 15 na mstari wa 5.
Oyo na nchinji wa 5. Oyo sanga Yuda ayi ama lumbakaba bunafiki
Utakuta Yuda amejinyonga sababu ya unafiki.
abela eke na Yesu, lakini ndani vya ndani tabia wala vya haraka unafiki ndo nlobonga tamucho wa unafiki
Amekuwa na Yesu lakini ndani haikuwa Yesu. Toa unafiki ndugu. Ndani ya kanisa kuna unafiki.
batu bamwene on mito wa watu balo on mito wa watu bali mulangisha lo
Watu wa Mungu, watu wa upendo, watu wa Mungu, watu waonyesha upendo, watu wa Mungu.
haraka unafiki
Toa unafiki ndugu.
haraka wewe lole
Toa hiyo habari ya ovyo ndugu.
kanisa limolombono na abe iko manyiwa lo ono
Kanisa linaloongozwa na Mungu inaonekana kwa alama ya upendo.
mwene omba tukwatele twala kubunafiki abe cha ema bunafiki bwilongi tabole bwange bule mwakalo bonga na ile pepo ingiche wa
Mungu atusaidie. Tutoe unafiki. Mungu anakataa unafiki. Unafiki sio mzuri. Unasambaza kanisa. Nani ni pepo ambayo shetani ameingiza.
kabunga chabula hano ulo unafiki ule abe chatu kwele mi
Ikiwa kanisa ni nyingi, ni sababu ya unafiki. Mungu atuhurumie sana.
ikamboletela lono lotsuku twatenda einya inya
Neno letu la siku ya leo, juhudi ya kutafuta safari ya mbingu
ilonda losuku lwangeni
kwa kutafuta siku nzuri
na o owiba ne inya inya twatenda batu batatu ba emino na
na kuwa na juhudi hiyo. Tumetamka watu watatu ambao wamekataliwa na Mungu.
twatenda wa kwanza ale Sulemani, mfalme Sulemani, wa Abel ale Sauli,
Tumesema wa kwanza ni Sulemani, tumesema mfalme Sauli wa pili, sasa watatu tumesema Samsoni.
wa atatu Samson. Ba emine na Mungu itangana ni nyata byasha onda libanyatile byasha onda on.
Wamekataliwa na Mungu sababu wametembea bila mapenzi ya Mungu.
Twatenda mtu wa Abele wa ambile byasona na kayo we elela byangeni
Ametamka mtu wa pili ameanza vibaya na amemaliza safari vizuri
ale mfalme Paulo ale Paulo
ni Paulo.
ayo maliza ya kesi abyange twachitenda hano ikambole twatenda hano ngela yilonde yinya abyange twatenda tukwi eleje twatenda omanye bobe bolobi
Amemaliza mwendo wake vizuri. Tumesema sasa hapa njia kutafuta njia mwisho mzuri, ujishushe, ujue dhambi zako, madhambi yako,
twatenda oshaba na bwilongi
kuwa kutokuwa na unafiki.
yashishikala sasa eshili ndochiwa olole nono
Kinachobaki sasa ni swali kwako na kwangu mimi.
Biblia ale mutochobe
Biblia inakuuliza na mimi, wewe na mimi.
je nga Yesu anachwa luno lusuku wai onja ni onja ona luno lusuku lwange
Je, Yesu akija leo uko tayari? Amini uko tayari kuona siku njema hiyo?
mungata to ni onja oenda atuwa tolole bile mukwa ba luta lole molola mambaka
Ikiwa hatujawa tayari, tukamate hatua. Tuone jinsi watu wanahamishwa. Huwa hakuna rika ya kuchagua kifo.
luta lole molola ntea lole molola mochu ojo mesi tilo obakana mama pasera buti te twaya olya kwa kulo mama
Haichague binti au fulani au mzee. Hiyo jana tumesumbuka sana. Pastor niliita kwetu kwenda kule kwa mazishi.
mwana wa machi ayo wucho ma elfu eno makana yenda Maumi yenda na mwenzi.
Amezaliwa mwaka wa 79.
Nasika bana bali miuwaka.
Ni watoto wachanga tu wameacha, watoto wachanga.
Longa lobe lwenu.
Tafuta safari yako vizuri.
Engonga ya ole.
Ikiwa safari imetimia, ili uone mwisho mzuri.
Wa monesi aya. Longa lobe lwenu.
Tafuta utu wako, njia zako, tengeneza njia zako.
Longa lobe lwenu tutupangelwe lotwino.
Tengeneza njia zako, hautatafanyiziwa na mwenzako.
Omwene
Ni wewe peke yako tu unajua mtumishi wako, wewe na Mungu tu.
wiki banabe wikelele bye olo eke.
Jinsi ulivyo wewe na Mungu najua.
Ine ya ino.
Mimi najua jinsi nilivyo na Mungu. Kinachokuwa masikio mimi naijua.
Wilole longo lusuku na kwacha tumona ebeshi
Ujicheki siku moja na kubali kwa mwisho mzuri.
abe tatu batelo.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe.
Kuinuka ndio kusimama. Tuombe sisi wote. Mungu, sisi tunakuamini. Tunajua sisi hatuwezi, hatuna kitu mikononi mwetu, hatuna kitu, lakini rohoni mwetu na akilini mwetu tumeamini ya kwamba kuna Mungu mwenye uweza, Mungu anayetenda.